Haiwezekani kila msanii alipokiliwa wanatoka kwa sababu ya Nyago. Inawezekana ni mkorofi.
Nani katoka kwa sababu ya Nyago?
Okay, mpia alitoka kwa sababu ya Nyago.
Ehe.
Rich Kero alitoka kwa sababu ya Nyago. Nani Black Seed alitoka kwa sababu ya Nyago. Yaani tukitaja na wasanii wengi tu.
Walitoka kwa sababu ya Nyago.
Yeah, yani inaonyesha jinsi gani Nyago ni mkorofi.
Ni mkorofi kwa wasanii wenzie.
Yeah. Ndio. Na ndio maana bosi wao Steven Shukuru akiwemo Yvonne Boss Lady na Gizi. Wameona hamna nani tutavunja heshima yetu bure. Bora Nyago na Young Rula toke pale, abaki KD Mnyama.
KD Mnyama. Sasa unadhani KD Mnyama anaweza kuongoza nanili ile timu yote kwa ujumla?
Sasa hivi ni timu ambayo imekamilika chamo.
Grand Music.
Ni timu ambayo imekamilika. Pale kuna KD Mnyama, kuna Rizikani, pale kuna KMP.
Kwa hiyo hao naamini kwamba anaweza kufanya kazi vizuri kuzidi hata Nyago.
Wale wa jamani ndugu yangu, pale kuna wasanii kama Young Dee, kuna wasanii wanajua kuimba kumzidi Nyago wapo pale. Grand Music sasa hivi. Na leo tarehe 20, leo tarehe 27 wanatoa kitu. Saa 6 usiku ngoma mpya Grand Music ya mpya, sio ya mpya, Grand Music yenyewe yenyewe.
Kitu ngoma mpya.
Kwa maana mtu akishakuwa kwenye kundi amejitenga, sio Grand Music ile, yani tayari ni fake, ile ni fake. Ya Nyago akitafuta jina nyingine tofauti na Grand Music.
Kwa hiyo sasa hivi naye kaamua kuweka Grand Music nyingine.
Ya tena kaamua kuweka Grand Music yake mwenyewe, jana alitoa ngoma imetoka kama sitaki. Na isitoshe ana bosi wake anaitwa Sadiki Melody. Ana Young Rula, wana
Isubiri kwanza. Sadike Melodies ndo alikuwa naye tangia zamani. Kwenye ile ya zamani, Grand Music ya zamani.
Sadike Melody alikuwa boss wa G2 Music. Baada ya kuona G2 Music haieleweki, Sadiki akajiondoa kwanza bosi. Tena hamna sasa akaona Nyago mimi nitakuzami. Sasa hivi kule hapo Nyago, hapo Young Rula na Kinko ndio mdogo wake mtu wa KD Mnyama. Mdogo wake kabisa wa damu. Ndio wapo kule, lakini siamini kama nani bosi wao nani Sadiki Melody atafanya nao miezi 7. Siamini.
Kwa nini?
Siamini kwa maana yule jamaa sijui gharama kila Nyago hataweza. Uko nakwambia.
Kwa nini asiweze gharama? Kwa sababu mpaka mtu kujiamulia kumsimamia mtu ujue ana mambo mengi na ana uwezo kiasi fulani anaweza kumsimamia, ndio maana akapenda kummanagement kwa sababu
Sifa za nani za Kedi na za Sadiki Melody. Anapoanza na kundi anaanza kazi vizuri. Sasa akishaanza kuwa katikati mwishoni mwishoni anashindwa na ndio shida yake. Na sijui kama atafanya nao miezi 7, sina uhakika. Pale Nyago basi hesabu kama ana bosi pale. Kesho atamtoka. Ni uhakika.
Kwa hiyo atabaki tena empty. Kwa sababu
Subiri mimi sasa ni mnafiki. Nampigia bosi. Subiri nimpigie.
Ampigie tusikie kwanza ataongea nini kuhusiana na hilo swala.
Subiri nimpigie. Bosi Steven Shukuru. Subiri nimpigie simu.
Yeah.
Subiri nimpigie simu muda huu tu. Kwa maana sitaki niwe mnafiki. Bosi Steven Shukuru. Subiri.
Kasko ni hatari. Kweli uchao umekuharibu. Kwa sababu unapenda yani mpaka kitu yani ujue undani ukoje.
Jana anapatikana. Bosi Steven Shukuru. Bosi Steven Shukuru.
Naam bosi wangu, naam.
Sawa, tunakupata vizuri moja kwa moja hapa, tupo ndani ya studio zetu za BK TV. Naona tuambie 1 2 3 kwa mimi sitaki niwe mnafiki. Kwa maana hapa tumejua tayari Nyago yupo na wewe. Chanzo ni nini? Tunataka tujue. Tupo live moja kwa moja kwenye studio zetu za BK TV.
Kama usemaje?
Tunataka tujue chanzo cha wewe kumtimua Nyago Man Beberu sasa hivi na kuunda kundi jipya.
Oh, chanzo cha Nyago yeye kwenda upande mwingine.
Yeah.
Ase. Oh, unajua naweza niseme eti ya kwamba mtu akishajiamulia ndo hivyo, so maana kuna sitofahamu fulani fulani ambazo zilitembea tembea kabisa katika upande wa Nyago wadogo wangu ya ndio, lakini sio eti mimi mwenyewe naweza nikawasemea ubaya wote, hapana. Ijapokuwa ni wao wenyewe tu pale wanapokuwa wanasemea watu wengine ubaya ndo vibaya zaidi.
Unasikia huko? Huyu ndio bosi wao Steven Shukuru. Sitaki niwe mnafiki. Bosi, tunakusikia vizuri, ongea.
Ya ndo hivyo. Kwa sababu ya nini?
Niulize swali eh. Mchamo bibi hapa.
Ya jambo fulani ambalo lilitokea hapo, maana tukitaka kuwashauri madogo washauri
Tumuulize swali.
Yaani wadogo wanakuwa wabishi, yaani wadogo wanafanya ubishi kwa mabosi zao yani.
Hiyo ni moja kwa moja kwa mabosi, moja kwa moja.
Sasa hivi
Maana ushauri ushauri ya shauriki, alafu yule yule ambaye mshauri yeye anamuona kama ni yaani anamchukia vile.
Na.
Kidogo nilikuwa nampenda na nilikuwa namshauri sana, lakini ushauri wangu ulikuwa unaonekana kama mimi mwenyewe nafanyaje,
Changu Baby amda unakumulizia Steven Shukuru Changu Baby kwa moja kwa moja zetu za BK TV, muulizie.
Napenda kujua vizuri kuhusiana na swala la Nyago.
kujua vizuri fanyaje
Ya kuhusiana na kutoka kwake kwenye Grand Music
shida.
Na kufunga kundi lingine nini?
na kufungua kundi lingine.
Unaona tu, mimi siwezi kusema vingi sana, usemee mambo mengi zaidi, hapana, ila yaseme
Connection inasumbua nini hapo jamani?
Inasumbua hiyo.
hivi, shida ni moja, maana kutokuelewana na mabosi, sababu mabosi wenyewe huwa wanashauri, yeye haelewi, yaani hashauriki.
Nasikia. Ni mbishi yani.
Mara tulikuwa tunaweka vikao kila wiki, kila wiki kwa sababu yake yeye, kwa sababu bado tunampenda. Sasa akawa afanya vitu vyake tofauti na mabosi. Sasa alivyofanya vitu vyake tofauti na mabosi, mabosi waliangalia kile kitu tofauti, wakamweka chini tena, walimweka chini bana, hivi moja mbili tatu ya hivyo, hapana, sio vizuri. Kama ukitaka kuamua kufanya vitu vyako, bora ujulishe vizuri zaidi.
Na. Ya.
Au ukijulisha kwa vizuri, maana vyote akiwa hivi anaona eti ya kwamba hapa akiamua atoke zake
Subiri, subiri. Subiri.
Bado anaongea.
Sawa anaongea. Bosi samana.
Mbona unakatisha? Bado anaongea, kwanza msikilize kwanza.
ndo
Sasa bosi. Bosi.
Mtandao unasumbua jamani.
nasikia.
Nakusikia ni hivi. Sisi tuna swali kidogo hapa, tunataka tukuulizie kidogo swali moja tu ya kiuzushi hapa.
Ndio.
Sasa inakuwaje na mruhusu Nyago afungue kundi kama Grand Music, tena afungue jina ile Grand Music? Kwa maana sasa hivi tukichukua sheria za Tanzania haziruhusu mtu kuchukua jina la mtu mwingine au kukopi wimbo wa mtu mwingine, hairuhusiki hivyo. Kwa nini umruhusu Nyago aweke tena Grand Music, inakuwaje? Wakati mwenye Grand Music ni wewe mwenyewe binafsi.
Au na yeye atabadili ili aweze kuwa Grand Music, au yeye atabadili atamani yeye, kwa sababu zitakuwa Grand Music mbili.
Oh, kitu kama hicho.
Au utabadili wewe, kwa maana itawezekana kwa Grand Music mbili itachanganya mashabiki.
Oh, ngoja nikwambie kitu sawa. Kitu kama hicho naweza nikasema eti apambane tu sawa. Yeye apambane tu, apambane, hata kama akipambana na hilo jina ni sawa, na shida.
Sasa apambane vipi na wakati Grand Music zipo mbili?
Unaona,
Yaani tunataka tujue mustakabali wa hizo Grand Music.
nachomuombea tu aendelee.
Tulia.